Bana, mambo vipi mwanamichezo? Ni Gharib Mzinga baada ya klabu ya TP Englebert Mazembe kufunga safari yao kutoka Lubumbashi, Kongo mpaka Tanzania kwa ajili ya kujifunza kwa mafanikio ya Africans ambayo wameyapata katika misimu mitatu ya hivi karibuni. Lakini kuna klabu zipo Tanzania zinasema hazina cha kujifunza mbele ya Young Africans. Imagine TP Englebert Mazembe wamefika nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, lakini pia wamewahi kuchukua ubingwa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini kuna timu zipo Tanzania hazijawahi kufanya hivyo na hazitaki kujifunza chochote kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Gharib Mzinga anasema African Goat Mazembe kutoka kwenye taifa la Kiza Kinene. Ukweli ni kwamba hakuna timu yoyote ya kufananisha na Mazembe kwenye wasifu katika klabu za Sub-Saharan na namba 3 kwa Afrika yote, yani zile top 5 stars Afrika, Mazembe ni watatu. Licha ya hayo yote, ukweli ni kwamba klabu hii inategemea nguvu ya Tycoon wake Moise Katumbi na ubora wa scouting yao ya kuleta wachezaji, ingawa wanaweza kusajili wachezaji 30 wakapata wazuri 10. Mpira wa Kongo DRC upo nyuma kwenye mabadiliko ya kidijitali na usasa. Mfano, eneo la miundombinu wanatumia pichi za bandia, artificial glasses, kwa asilimia 90. Kwenye eneo la uendeshaji, timu nyingi zipo chini ya serikali na zipo chini ya magavana wa majimbo husika, yani watu wa siasa ndio wanaongoza timu. Kuna umiliki zaidi ya taasisi moja au mtu mmoja kumiliki zaidi ya timu moja. Mfano, AS Vita, Maniema Union na Dolphin ni baba na mama mmoja. TP Englebert Mazembe na Don Bosco ni baba na mama mmoja na kadhalika. Kwenye eneo la jezi, TP Englebert Mazembe ndio klabu kubwa zaidi DRC, lakini jezi za aina moja zinatumika hata misimu mitano bila kubadilishwa. Kwenye eneo la idara ya habari na mawasiliano, uwekezaji wake ni mdogo sana, hata namba haziridhishi. Sio eneo wanalolitazama kwa ukubwa huo. Licha ya kuwa na watu wengi, klabu za Tanzania zimepiga hatua kwa kuwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo kwa DRC bado ni kiza kinene. Hivyo si shangai klabu ya TP Englebert Mazembe kuja kujifunza kwa Young Africans ambayo imekuwa na mafanikio makubwa katika kipindi cha hivi karibuni. Yote kwa yote, Young Africans wamejipata katika suala zima la uongozi kwa misimu ya hivi karibuni. Wamekuwa na timu bora, wamekuwa na uongozi imara, uongozi ambao umechangia mafanikio haya ambayo kwa sasa wananchi wanatamba nayo. Msimu uliopita walicheza fainali ya kombe la shirikisho, msimu huu wamecheza robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ni mafanikio makubwa, kitu ambacho kimepelekea TP Englebert Mazembe kuona wana haja ya kuja kujifunza kwa Young Africans nini wanafanya, mafanikio yanapatikana vipi, kisha waende wakaimplement yale ambayo watakuwa wamejifunza kutoka kwenye klabu ya Young Africans, kwenye klabu yao TP Englebert Mazembe, kuona kwamba wanakwenda kuleta mabadiliko chanya katika soka la Kongo, lakini pia katika klabu yao ya Kongo ya TP Englebert Mazembe ili kupata mafanikio.